Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi cha leo. Tunashukuru sana kwa kujiunga nasi katika kujifunza tena kwa masuala ya afya katika kipindi chetu cha siku ya leo. Siku ya leo ningependa tuangalie usugu wa vimelea kwa dawa za kutibu magonjwa mbalimbali. Usugu wa vimelea. Nadhani umewahi kusikia kwamba mtu fulani anaumwa ugonjwa fulani, kwa mfano UTI, lakini anapewa dawa na haponi. Na hii inakuwa inatokana na vimelea ambao ni sugu. Karibu jifunze nami jinsi nini cha kufanya katika kipindi cha leo. Utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko ambaye pia ni mwanzilishi wa tovuti ya www.wikielimu.com. Kwa hiyo karibu endelea kujifunza nami mpaka mwisho wa kipindi cha siku ya leo. Okay. Bakteria, fungus na virusi ni vimelea vinavyosababisha magonjwa mbalimbali. Dawa mbalimbali hutumika kuua au kuzuia ukuaji wa vimelea hivi vinavyosababisha magonjwa ya kuambukiza kwa binadamu na kwa wanyama. Dawa hizi kama zitatumiwa ipasavyo ni muhimu katika matibabu ya magonjwa hayo, lakini matumizi mabaya ya dawa hizo husababisha usugu wa vimelea kwa dawa hizo pia. Sasa usugu wa vimelea ni hali ya vimelea kubadilika na kuwa sugu kwa dawa zinazotumika kutibu magonjwa mbalimbali. Ina maana kwamba kama kimelea huyu atabadilika, basi anashindwa kutibu, anashindwa kuuawa na ile dawa ambayo tutakuwa tunaitumia. Hebu jaribu kufikiria kwamba siku moja unampeleka kituo cha afya mtu unayempenda akiwa na maambukizi kwenye sikio au maambukizi kwenye figo, lakini madaktari wanakuambia kuwa hakuna wanachoweza kufanya kwa sababu tu dawa walizonazo haziwezi kufanya kazi. Maambukizi ambayo yangeweza kutibiwa kwa urahisi kabisa na dawa za kawaida kabisa yanapelekea mpendwa wako apate ukiziwi au figo zake kushindwa kabisa kufanya kazi kwa sababu tu yamesababishwa na vimelea walio na usugu kwa dawa zilizopo. Habari ya kuogofya ni pale tu utakapompeleka mgonjwa katika kituo cha afya akifanyiwa upasuaji mdogo tu. Yaani upasuaji mdogo tu ambao kwa hali ya kawaida angeruhusiwa siku hiyo hiyo kurudi nyumbani, lakini kwa sababu ya maambukizi ambayo anakuwa ameyapata ya vimelea walio sugu katika dawa zilizopo, wewe na madaktari mkaishia kumtazama akinyong'onyea siku hadi siku mpaka kufa kwa sababu ya maambukizi aliyoyapata. Huu ndio uhalisia unaozifika dawa zetu za antibiotiki kwa sasa. Maambukizi ambayo yangeweza kutibika kwa urahisi siku hizi yanatishia maisha kwa sababu ya usugu wa vimelea. Maambukizi ya njia ya mkojo ambayo zamani yaliweza kutibiwa na kupona vizuri tu ndani ya siku kadhaa kwa dawa za antibiotiki, siku hizi yanawasumbua watu wengi. Watu wanatumia dawa nyingi na kwa muda mrefu, lakini bado hawaponi, hawaponi kabisa. Huu ndio uhalisia wa usugu wa vimelea kwa dawa tulizo nazo. Antibiotiki zilianza kutumika kuanzia miaka ya 1930 na matumizi yake yameongeza ubora wa huduma za afya, lakini pia yameongeza muda wa kuishi. Yaani tunashukuru dawa hizi antibiotiki kwa sababu ukweli ni kwamba zimeongeza uwezo wetu wa kuishi kwa muda mrefu. Kila mtu kwa wakati fulani ameshatumia dawa hizi aina ya antibiotiki zinazotumika kuzuia na kutibu maambukizi ya bakteria. Hata hivyo, matumizi yasiyo sahihi ya antibiotiki kwa muda mrefu yamesababisha vimelea waliokuwa wanauawa na dawa hizi kutengeneza usugu kabisa. Viumbe hai wote wananyumbulika kadri miaka inavyopita ili kuendana na mazingira. Lakini bakteria wamebobea katika mchakato huu na wananyumbulika kwa haraka sana. Wananyumbulika haraka sana. Bakteria wanaweza kunyumbulika katika mazingira ya kawaida, lakini matumizi yasiyo sahihi ya dawa za antibiotiki yanachangia sana kuharakisha mchakato wa kunyumbulika kwa bakteria. Bakteria wanaweza kubadilishana vinasaba au kubadilisha kabisa mpangilio wa chembechembe za urithi ili kutengeneza bakteria ambaye anaweza kuhimili dawa tulizo nazo. Hii inamaanisha bakteria huyu mpya anayetengenezwa baada ya kunyumbulika hawezi kudhibitiwa na dawa tulizo nazo. Kwa sababu ya unafuu wa bei za antibiotiki, matumizi yake yameongezeka sana duniani. Matumizi yasiyo sahihi ya dawa hizi ili kutibu magonjwa ya binadamu, wanyama na katika kilimo yamechangia kwa kiasi kikubwa bakteria kunyumbulika haraka na kuwa sugu. Usugu wa vimelea unasambaa kwa haraka sana duniani kuliko uwezo wa makampuni ya dawa kutengeneza dawa zingine mpya zinazoweza kuwadhibiti. Shirika la Afya Duniani limekwisha kutangaza kuwa usugu wa vimelea kwa dawa ni tatizo linalotishia ustawi wa afya ya umma. Ni janga hili. Sababu kubwa ya tatizo hili ni matumizi yasiyo sahihi ya dawa. Mfano, daktari anaweza kumpatia mgonjwa dawa yoyote kwa sababu tu hajui anaumwa nini, au anadhani kuwa itasaidia, au kwa sababu anajua mgonjwa anatarajia apewe dawa hata kama hazihitaji. Kwa mfano, mgonjwa mwenye mafua au maumivu kwenye koo, mara nyingi mtu mwenye maumivu kwenye koo au mwenye mafua hahitaji dawa za antibiotiki kwa sababu hali hizi mara nyingi zinasababishwa na virusi. Lakini kwa sababu ya imani potofu, mgonjwa hutegemea apewe dawa za antibiotiki ndio aridhike, japo hazitamsaidia na angepona tu bila kuzitumia. Kila wakati unapotumia antibiotiki, unaongeza uwezekano kuwa siku moja, siku nyingine ukitumia aina hiyo ya antibiotiki haitafanya kazi vizuri, na unaongeza uwezekano wa kupata maambukizi ambayo hayataweza kutibiwa vizuri hapo baadaye. Matumizi yasiyo sahihi ya dawa ni pamoja na kutofuata maelekezo ya matumizi yanayotolewa na daktari, kutumia dawa bandia au zilizoisha muda wake, au kutumia dawa zilizobakizwa na mgonjwa mwingine na kadhalika na kadhalika. Tatizo linazidi kuwa kubwa kwa sababu utegemezi wa antibiotiki hauishii tu kwa binadamu. Antibiotiki zinatumika kwa kiasi kikubwa kwa wanyama na katika kilimo pia. Unaweza kudhani kuwa tatizo hili halikuhusu. Ninavyoongea na wewe hapo, unaweza kudhani halikuhusu, ukajihisi kuwa una afya njema na hata hivyo hautumii dawa sana, lakini ukweli ni kuwa haujanusurika. Mtu yoyote wa umri wowote katika nchi yoyote anaweza kuambukizwa vimelea vyenye usugu kwa dawa zilizopo na akahangaika kupona. Hakuna mtu aliye salama. Kama kwa bahati mbaya utaambukizwa kimelea mwenye usugu wa dawa, kwanza utaugua muda mrefu kuliko kawaida. Utahitaji dawa zilizo ghali sana na kwa muda mrefu kuliko ilivyo kawaida. Kwa mfano, kwa kawaida mtu mwenye kifua kikuu anapaswa kutumia dawa kwa miezi 6 tu. Lakini kama ameambukizwa au maambukizi aliyoyapata yamesababishwa na vimelea sugu, atapaswa kutumia dawa kwa muda usiopungua miezi 24 na ikibidi atatengwa ili asiwaambukize wengine. Lakini pia kama ukipata maambukizi ya vimelea walio sugu, utakuwa katika hatari zaidi ya kupata matatizo yanayotokana na maambukizi na hata kufa. Utabakia na uwezo wa kuambukiza wengine kwa muda mrefu zaidi. Usugu wa vimelea unaweza kutupeleka katika enzi ambayo madaktari watashindwa kabisa kudhibiti maambukizi kwa sababu watakuwa hawana dawa za kutumia. Inaogofya hata kufikiria tu kwamba unaweza kupata jeraha dogo tu wakati ukipalilia bustani, ukiwa ufukweni au ukiwa unacheza mpira uwanjani, likasababisha maambukizi ambayo yanaweza kutishia maisha yako. Mkwaruzo tu mdogo unaweza ukasababisha maambukizi yakatishia maisha yako. Sehemu kubwa ya taratibu za kitabibu kama vile upasuaji, upandikizaji wa viungo na malezi ya watoto wachanga vitakuwa hatarini kwa sababu tutakuwa hatuna dawa. Kama dawa za antibiotics zitashindwa kufanya kazi kwa sababu yoyote ile, zitatengeneza au zitategemea antibiotics kudhibiti maambukizi haya. Kwa hiyo itakuwa shida kufanya taratibu hizi ndogo ndogo za kawaida. Hili sio jambo linalokuja, ni jambo ambalo limeanza kutokea sasa. Kumekuwepo na visa vya magonjwa ya kisonono ambayo hayasikii dawa kabisa. Dawa zote madaktari walizozoea kutumia kutibu ugonjwa huu hazifanyi kazi kabisa kudhibiti kisonono hii sugu. Unaugua, lakini ukweli ni kwamba kunakuwa hakuna dawa. Ni jambo la kuogofya sana na tunapaswa kufanya jambo. Mtu anakuja, unakosa dawa kabisa ya kumpatia. Japo ni jambo linalohusu ulimwengu mzima, kuna baadhi ya mambo unayoweza kufanya ili kuleta tofauti. Unaweza kufanya mambo, unaweza kufanya jambo ili kuweza kuzuia janga hili. Nawa mikono vizuri mara kwa mara kwa kutumia sabuni kwa angalau sekunde 20. Pata chanjo zote unazopaswa kupata. Tumia dawa za antibiotiki pale tu unapokuwa umeelekezwa na mtaalamu wa afya na uliza kama kweli unazihitaji kuzitumia. Fuata maelekezo ya matumizi ya dawa ipasavyo. Maliza dawa zote hata kama umeanza kupata nafuu, na usimpatie mtu mwingine dawa zilizokusudiwa kuwa zako. Tumia dawa zako mwenyewe. Jaribu kuepuka kukaa karibu sana na watu wanaoumwa ili kupunguza uwezekano wa kuambukizwa bakteria au virusi. Lakini pia wafugaji na wakulima wanapaswa kuzingatia ushauri wa wataalamu wa tiba ya wanyama wanapokuwa wanatumia dawa hizi. Hakikisha unafuatilia usafi binafsi na wa mazingira pia ili kujiweka sawa. Kila mmoja wetu ana mchango mkubwa katika kuzuia uwezekano wa vimelea vya bakteria, virusi, malaria na kadhalika kujenga usugu dhidi ya dawa tulizonazo ili kuendelea kutibu magonjwa haya. Mafanikio dhidi ya usugu wa vimelea kwa dawa za kutibu vimelea vyote kama vile antibiotiki yatafanikiwa tu pale ambapo mimi, wewe na jamii kwa ujumla tutashiriki katika vita hii na tutaishinda. Asante sana kwa kunisikiliza. Unapoendelea kuchukua hatua ili kuzuia janga hili ambalo linakwenda kutishia au linatishia ustawi wa umma. Asante sana. Mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu.